Mhitaji, wanahitaji kujengwa,
They are needy to you. They need to be edified. Okay.
kupewa tumaini.
Being given hope.
Ndio kuna upungufu huu na upungufu huu, lakini hata wapate moyo,
Fine. There's some shortage around. But they get the encouragement
hata wasema kweli hapo kuna upungufu kweli jamani.
and say, truly, there's some shortage here.
Hata uone wamekaa kamati, na ni kweli alivyosema pastor.
You see them sitting down, truly how the preacher said.
Maana ni kweli hata kama kuna unyonge, lakini umeuonya kwa njia ya kutambua,
Because however frail it is, but to warn them in a very peaceful way,
kwa neema, kwa munyu.
by the grace, with some flavor in.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Je, wewe umejaa maneno kinywani mwako yenye neema ya kumfaa jirani yako?
Are you full of words in your mouth with the grace to benefit your neighbor?
Ni mkeo, ni mwanao?
Be it your wife or your child.
Ndio utaona saa nyingine watoroka hata mijini mwao wanapotea.
That's why some children are leaving their homes away.
Maana kuna mama asiye na maneno ya neema ya kumfaa mwana.
Because there's a mother here with no words that have grace.
Amechelewa kidogo sokoni, hivi umetoka kwa maneno yako wewe.
You are late a little bit from the market.
Maana najua wewe ni wa maneno yako wewe.
Where I know you have your own issues here.
Oh, wacha nikayafanye kabisa basi.
Okay. Let me do them openly.
Ili akinena haya nijue ananena kwa njia ya haki.
That when you speak, to know she's speaking righteously.
Anaenda dhambini.
She'll go to sin.
Maana kila nifanyalo umetoka wapi?
Because everything you do, where did you come from?
Kila nifanyalo umetoka wapi?
Where did you come from?
Na hata ukasema si hivyo, hapana wewe.
And even if you, however you say no,
Watatoroka wakuache peke yako.
they'll run away and leave you alone here.
Maana umama, ubaba,
Because your mother or father,
una maneno ya neema ya kumfaa mhitaji.
you don't have the ones with the grace to benefit one who is needed.
Ndio sisi tuko hapa, maana baba na mama mwanzilishi
That's why we are here, because the founder father and the founder mother
wameishi kwetu na maneno ya kutufaa.
lived with us with the words to benefit us.
Yeye alikuwa akisema baba mwanzilishi, mimi sichoki na mtu mradi yuko hai, hata kama ana unyonge gani.
He used to say, I'll never be tired with anyone, so long as he's still living, however frail it is.
Najua Mungu ambaye amemuokoa na hili, hata hili lingine naye atamuokoa naye.
I know God who has saved me from this, he'll also save me from.
Ndugu njoo, ni mnyonge hapa, lakini na kazi anaiweza.
Brother, come here. He's frail here, but there's some work he can do here.
Ninaamini aliyemuokoa na hili, hata haya mengine nayo atamuokoa.
I believe whoever saved him from this, he'll also save him from these other things.
Ndugu, twende ndo kazi ndugu.
Brother, come, let's go and work.
Basi unaambiwa twende kazi, ni wewe mwenyewe usikize mafundisho ukasema hata nimeambiwa twende kazi, sina neno.
So you're told, let's go to work. It's upon you to listen to the teaching of it. Should you say, I've been told to go to work, nothing wrong with me?
Lakini yeye anahubiri, wewe mwenyewe ujiangalie mwenyewe.
But it's preaching. You yourself to consider yourself.
Amen.
Amen.
Ndio wengine uchelewa kuokoka, maana anataka kufanya kuambiwa wewe uko hapa unyonge huu na unyonge huu na unyonge.
That's why many are led to salvation. Because he wants to be told you are here, but you have this thing with you, this matter with you, this matter with you.
Kwa vile ametangulizwa hapa na kutangulizwa hapa, anakaa na haki hizo, hatafuti Mungu.
Because you've been pronounced here, and being pronounced in this area, he'll stay with that right, not seeking God anymore.
Mimi sikuishi hivyo hapa.
I never lived that type of life in this place.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala sikuishi hapa mtu akupokea sifa za wanadamu.
Neither did I live here seeking favor from men.
Na nashukuru Mungu wa mwanzilishi akampa baba mchungaji Musa Idi gongo la kunyorosha mtu.
And I thank God of the founder. He gave our father Mchungaji a rod to straight him.
Akasema, si mnaniita mchungaji?
He said, you're calling me the shepherd, okay?
Mnaniita mchungaji.
You call me a shepherd, fine.
Mwisho wa yote nikajaliwa kumuelewa.
At the end of the day, I was unable to understand him.
Kumbe kuonya kwake kwingi na kukemea kwake kwingi ni pendo, si kuchukia mtu,
So his many warnings and rebuking was love, not hatred to anyone.
ni pendo.
It was love.
Nilipomuelewa hivyo, basi
When I understood him that way, that is it.
kule kukemea kwake kwingi nikajua ni kunipenda, si kunichukia.
His many rebuking, I knew he loved me, not hating me.
Basi akawa rafiki.
So he was a friend to me.
Amen.
Amen.
Akawa rafiki.
He was a friend to me.